Shida yetu ni hii nyamo hizi inakutulira chakula sio yote.
Ikiwa ungekuwa unapewa shilingi 1,000 kwa kila sentensi kamili na sanifu ya Kiswahili unayotumia katika maisha yako ya kawaida, je, ungekuwa tajiri mtajika au maskini bin maskini?
Hiyo daraja kwanza ikaanza kukatika, nikaanza kusikia mlio kama kwe kwa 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 kwa, na ndio kwanza hapo nikaona hiyo dereva akiwa peke yake ameanza kutiririka huko chini kwa mto. Hiyo kwanza lori imeanza kuanguka.
Kati ya Kiswahili na Kiingereza, ni lugha gani unayoifahamu zaidi?
Ya Turkana katikati? Ya katikati ama ni ya kati? Ya kati.
Na wasichana yote ambao wanatembea hapa na pale usiku wanavaa nguo fupi naitwa pussycat.
Ya kuwa kila neno kinasemwa katika bungeni kitasikikwa kila mahali.
Asante sana Bwana Spika kwa kunikumbuka ili nipate nafasi pia kuchanga kwa hii mswada muhimu sana. Wakicheka wanafikiria mimi sielewi Kiswahili. Sehemu ninawakilishwa kwa bunge inanibidi mpaka nijue Kiswahili kwa sababu kule ndio uso ya Kenya. Kabila wote wako hapo na mimi ndio mkubwa yao.
Kama wewe ni Mkenya, najua kwa asilimia kubwa kuwa jibu lako litakuwa Kiingereza. Hilo ni kweli hata kwangu mimi binafsi.
Now, when we are talking here, this field that you are doing, I am like a crocodile in the water. Here for New York conference at Mombasa. Nostalgically, I feel proud.
Lakini tujiulize, je, hivyo ndivyo inavyopaswa kukua? Je, iweje lugha yetu tuliyoirithi kutoka kwa mababu zetu na nyanya zetu iwe ya pili au ya tatu kwa umaarufu na uelewa kwetu sisi?
Waswahili walisema usiache mpachao kwa msala, si msalani upitao.
Matumizi ya lugha adhimu ya Kiswahili nchini Kenya yanazidi kudidimia kwa kiasi cha kustaajabisha. Lugha hii ambayo asili yake ni pwani ya Kenya inaonekana kupoteza watumizi wake huku lugha za kigeni zikizidi kupata umaarufu. Swala ambalo mimi hujiuliza kila kuchao ni je, kuna nchi nyingine nje ya ukanda wa Afrika Mashariki ambayo inazungumza Kiswahili zaidi kuliko lugha yao? Mbona sisi wakaaji wa ukanda huu tumeichukulia lugha zingine za kigeni kuwa bora zaidi kuliko lugha zetu za kurithi? Ukizuru Uingereza, lugha yao kuu ni Kiingereza. Ukienda Ufaransa, lugha yao kuu ni Kifaransa. Ukifika Urusi, lugha yao kuu ni Kirusi. Ukitembea Uchina, utapata kuwa lugha yao kuu ni Kichina. Na mkondo huo huo ndio unapatikana katika takriban nchi zote za dunia hii yetu. Lakini ukija Kenya, inakuwaje Kiingereza ndiyo lugha kuu? Ni Kiingereza hutumika zaidi katika masomo yetu, matangazo mengi ya redio na televisheni, hotuba rasmi haswa za serikali, kwenye ishara na mabango, kwenye vyeti rasmi kama vile vyeti vya kuzaliwa na kadhalika. Kiingereza ndiyo lugha kuu inayotumika zaidi nchini na Kiswahili huonekana kuwa lugha ya wale wasiopenda kukula vitabu, yani kusoma. Wengi watasema hii ni athari za ukoloni. Sikatai kuwa nchi nyingi zilizotawaliwa na wakoloni zilikorogwa na kuhangaishwa na tamaduni zao kung'olewa na kutupiliwa mbali. Lakini si sisi tulijikomboa zaidi ya miaka 60 iliyopita? Iweje mkoloni awe bado wa kulaumiwa? Mbona sisi Wakenya hatupendi lugha hii ya Kiswahili? Ni kwa nini lugha hii ambayo tunafaa kujivunia imekuwa ni kitu cha kupuuziliwa na kutotumika na wengi? Masaibu au changamoto ambazo lugha ya Kiswahili inakumbana nayo nchini Kenya ni mengi, na haya ni baadhi yazo. Kwanza, moja ya changamoto kubwa ya Kiswahili ni uingilizi na kasumba ya lugha ya kigeni, hasa Kiingereza. Katika mazingira ya biashara, elimu na teknolojia, watu hupenda kutumia Kiingereza badala ya Kiswahili. Hii imesababisha kupotezwa kwa ufasaha wa lugha hii na kuzorotesha istilahi zake. Kwa mfano, watu hupenda kusema Download badala ya pakua au update badala ya sasisha. Pili, kukua kwa umaarufu na kuenea kwa lugha ya Sheng.
Kama unajina huo venye unajina huo, monchoka ukuje ubanje hapa Gota City tukusikize. Siwe ni mbwegzi. Sisi ndo world boss.
Lugha hii ambayo kimsingi ni mchanganyiko wa lugha ya Kiswahili na Kiingereza hutumika zaidi na vijana nchini na inachochea kufifia kwa lugha ya Kiswahili. Lugha ya Sheng haina sheria yoyote na hutumika vyovyote vile almradi ujumbe umepitishwa.
Kiingereza hujui, Kiswahili hujui, Sheng yenyewe ndio hiyo, bandika twende ya kubambanya bambanya tu hapa.
Lugha hii ambayo misamiati yake huchibuka na kutoweka kiholela inapendwa na wengi nchini na inahatarisha mustakabali wa lugha ya Kiswahili. Tatu, Kiswahili kinakabiliana na changamoto ya ukosefu wa istilahi za kutosha katika nyanja za kisayansi, teknolojia na biashara. Mara nyingi istilahi za kigeni hutumiwa kwa kutokuwa na maneno sawa ya Kiswahili. Hii inaweza kufanya lugha hii kuwa duni katika mazingira ya kitaaluma na viwanda. Nne, utoaji wa elimu kwa Kiingereza. Hii inaweza kuwa kikwazo kwa maendeleo ya Kiswahili katika nyanja ya kitaaluma. Wanafunzi wanahisi kuwa Kiswahili hakitumiwi katika nyanja za kazi na hivyo hufanya lugha hii kuwa duni katika mazingira ya kazi na kielimu. Tano, ingawa Kiswahili ni lugha ya taifa nchini, bado kuna hitaji la kuhamasisha matumizi yake katika mazingira rasmi na kielimu. Watu wengi hupenda kutumia Kiingereza badala ya Kiswahili na hili linaweza kuwa kikwazo kwa maendeleo ya lugha hii. Pia vipindi vingi vya matangazo na maigizo hutumia lugha ya Kiingereza badala ya Kiswahili. Hii inafanya wengi kuona Kiingereza kama lugha ya juu kuliko Kiswahili. Sita, kukosekana kwa vitabu vya kutosha vya Kiswahili hasa katika nyanja za kisayansi na teknolojia kunaweza kuwa changamoto kwa kuendeleza lugha hii katika nyanja za kisasa. Wanafunzi na watafiti mara nyingi hulazimika kutumia rasilimali za Kiingereza ambazo zinaweza fanya Kiswahili kuwa duni katika nyanja hizi. Hizi ni baadhi tu ya changamoto ambazo Kiswahili inakumbana nayo. Hivyo basi, tunafaa kuchukua hatua gani kubadilisha hali hii? Baadhi ya hatua zinazofaa kuchukuliwa ili kukumbana na changamoto hizi ni kama vile: moja, kunafaa kukuwa na uhimizaji na uhamasishaji wa matumizi ya lugha ya Kiswahili na si Kiswahili tu bali Kiswahili sanifu. Vijana wanapaswa kuhimizwa kutumia lugha sanifu katika mazungumzo yao ya kila siku. Shuleni, wanafunzi wanapaswa kuhimizwa kutumia lugha ya Kiswahili wakati wote hata nje ya darasa. Hii inaweza kufanywa kwa kuanzisha siku maalum ya kuzungumza Kiswahili na pia kuanzisha mashindano ya lugha hii. Zaidi ya hayo, serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali yanapaswa kufanya kampeni za kuhamasisha matumizi ya Kiswahili katika mazingira mbalimbali, ikiwa ni mojawapo na biashara, teknolojia na utamaduni. Vyombo vya habari vinapaswa kuwa na vipindi vya kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Kiswahili kinafaa kuhusishwa zaidi katika teknolojia na elimu. Taasisi zinazohusika na ukuaji na uboreshaji wa lugha ya Kiswahili kama vile TUKI na CHAKITA zinafaa kupewa ufadhili zaidi ili ziweze kuchangia zaidi katika ukuaji wa lugha hii adhimu. Masomo kama sayansi, elimu ya jamii na historia yanapaswa kufundishwa kwa Kiswahili. Vipindi vya Kiswahili shuleni vinapaswa kuwa na uzito sawa na vipindi vya lugha zingine. Walimu wanapaswa kupata mafunzo ya kutosha kuhusu jinsi ya kufundisha Kiswahili kwa ufanisi. Tatu, rasilimali zaidi zinafaa kuongezwa za Kiswahili. Shule na maktaba za umma zinapaswa kuwa na vitabu vya kutosha vya Kiswahili, ikiwa ni mojawapo na vitabu vya fasihi, isimu na sayansi. Waandishi wanapaswa kuhimizwa kuandika vitabu vya Kiswahili vinavyofaa kwa wanafunzi na walimu. Pia, serikali inapaswa kutengeneza sera zinazohimiza matumizi ya lugha katika sekta zote, ikiwa ni mojawapo na elimu, afya na utawala. Serikali inapaswa kutumia Kiswahili katika mikutano yake rasmi na katika kutoa taarifa za umma. Nne, vyama vya Kiswahili vinafaa kuanzishwa. Shuleni, vyama vya Kiswahili vinapaswa kuanzishwa ili kukuza na kueneza matumizi ya lugha hii. Wanafunzi wanaweza kushiriki katika shughuli kama mashindano ya ushairi, michezo za kuigiza na majadiliano. Wananchi wanapaswa kuhimizwa na kupewa mafunzo kuhusu umuhimu wa kutumia lugha ya Kiswahili katika mazungumzo yao ya kila siku. Makala na magazeti mengi yanapaswa kuchapishwa kwa lugha ya Kiswahili ili kufikia watu wengi. Hatua hizi ambazo nimeweza kushiriki nanyi ni mapendekezo tu ambayo yanaweza kutumika kuboresha nafasi ya Kiswahili nchini. Kiswahili ni kama mti mkubwa ambao mzizi wake umeenea kwa kina, lakini matawi yake yananyauka kwa sababu ya ukame wa kutotumika. Hebu tuifufue, tuibambe na kutumia lugha hii kwa fahari, kwa sababu Kiswahili siyo lugha tu, ni utambulisho wetu. Kilicho cha msingi zaidi ni mimi na wewe kuipenda na kuienzi lugha hii tukufu ya Kiswahili ambayo tumeirithi kutoka kwa mababu zetu. Kiswahili ni lugha ya kifahari na inapendeza sana.
Kiswahili ni chetu, Kiswahili ni cha bara letu. Ni lazima tukipende, tukieneze, tukipiganie kwa njia yoyote ile. Siku moja bara lote la Afrika liwe linatumia lugha hii adhimu ya Kiswahili.